بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المجلس السادس، مجلس ستة، في أقسام الناس في الصيام، kuhusu mafungu ya watu au vigawanyo vya watu katika saumu. Watu wamegawanyika katika mafungu mangapi au katika sehemu ngapi kwenye suala la saumu, ataeleza hapa. Alhamdulillah alladhi atqana bihikmatihi ma fatara wa bana wa shar'a ash-shara'i'a rahmatan wa hikmatan tariqan wa sunana وأمرنا بطاعته لا لحاجته بل لنا، يغفر الذنوب لكل من تاب إلى ربه ودنا، ويجزل العطايا لمن كان محسنا، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. أحمده على فضائله سرا وعلنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز بدار النعيم والهنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي رفعه فوق السماوات فدنا، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر القائم بالعبادة راضيا بالعنا، الذي شرفه الله بقوله إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، وعلى عمر المجد في ظهور الإسلام فما ضعف ولا ونى، وعلى عثمان الذي رضي بالقدر وقد حل في الفناء الفنا، وعلى علي القريب في النسب وقد نال المنى، وعلى سائر آله وأصحابه الكرام الأمنا، وسلم تسليما. Anasema alhamdulillah, sifa njema zote zimemthibitikia Allah, alladhi ambaye atqana bihikmatihi ma fatara wa ma bana, ameyafanya vizuri kwa hikma yake yale aliyoyaumba na yale aliyoyajenga. Ameyafanya vizuri kwa hikma yake, au amevifanya vizuri kwa hikma yake vile alivyoviumba na vile alivyovijenga. Wa shar'a ash-shara'i'a, na akaweka sheria, rahmatan, kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya rahma, au kwa ajili ya rahma, wa hikmatan, na kwa ajili ya hikma. Akaweka tariqa, njia, wa sunana, kaweka mifumo na njia, au kaweka njia na sunna, kwa maana njia sunna kwa maana ya tariqa vile vile njia, kaweka njia nyingi subhana. Wa amarana bi ta'atihi, na akatuamrisha sisi kwa sababu ya kumtii yeye. Wa amarana bi ta'atihi, na akatuamrisha sisi kumtii yeye. Alba'u sio sababia, ni taadia tu. Wa amarana bi ta'atihi, na akatuamrisha sisi kumtii yeye, la lihajatihi, si kwa kuhitajia kwake. Pale alipotuamrisha kwamba sisi tumtii yeye, si kwamba yeye atuhitajia sisi, bal lana, bali ni kwa mahitajio yetu sisi ndio tumhitajia yeye, ndio maana tumeamrishwa tumtii yeye. Yaghfiru dhunuba likulli man taba ila rabbih wadana, anasamehe dhambi za kila aliyetubu kwa Mola wake na akajikurubisha. Yaghfiru dhunuba, anasamehe madhambi, likulli man, ya kila ambaye taba ila rabbihi, ametubia kwa Mola wake, wadana, na akajikurubisha.
Wayujzilu al-ataya, na huvifanya vingi vipawa, yani hutoa kwa wingi. Wayujzilu al-ataya, na hufanya vingi vipawa, liman, kumpa yule ambaye kana muhsina, alikuwa ni mwenye kutenda wema, humpa mwenye kufanya ihsani vipawa vingi tu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wamejipinda kwa ajili yetu, basi wallahi tutawaongoza wao kwenye njia zetu, zile njia za kheri sisi tutawasahilishia wazifate, muda wa kuwa wao wametoa juhudi wakajipinda kwa ajili yetu. Kwa hiyo huo uongofu na kusahilishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hauji hivi hivi tu kwamba mimi Mungu hajaniandikia, mimi hajaniongoza. La, lazima ujipinde. Ujipinde kwenye kutafuta ilmu ndio uipate elimu. Elimu ina uongofu ndani yake. Ujipinde katika amali as-saliha, amali njema, ili upate pepo. Sio mimi bwana kwa sababu sijaandikiwa, niombee dua kwa sababu sijaandikiwa, Allah akitaka nitafanya hivi na vile. La, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa sababu lugha kama hizo uzitumii kwenye kula, kwamba Allah akitaka mimi nitashiba, lakini tutakuwa tunaambiwa tafuta kula, si sababu, lazima ufanye sababu. Sasa huku nako pia fanya sababu, lakini wewe kaa kama waamini qadar, basi qadari ifungue kwenye mambo yote. Sasa kaa nyumbani kwako, nyosha miguu barazani, njoo ule, sema Allah atanilisha, nitashiba tu mimi hapa. Kaa hapo hapo, usile usinywe, tunajua kweli wewe umeamini qadar. Sasa qadari ndio inakufundisha kwamba wewe usimame, uende mbio, uhangaike, utafute hiki, ufanye kile, ufanye asbabu. Kwa hivyo hivyo katika amali. Sawa. Kwa hiyo kuna watu wanafanya ihtijaji ya qadari katika mambo ya khairi au katika kuacha maasi. Yani wao wanaacha khairi wanatoa hoja ya qadari, wanafanya maasi wanatoa hoja ya qadari. Qadari si hujja. Kama wewe ni mkweli kabisa katika qadari. Ndio yule anasema Omar siku moja alikuwa akimchapa mtu viboko. Chapa, una adabu wewe, kwa nini unachezea? Ilipokuwa ni Amirul Mu'minin. Sema Amirul Mu'minin yote yametokea kwa qadari, akamwambia na sisi tunakuchapa kwa qadari. Hii kukuchapa hii pia ni qadari, wewe vumilia. Si yale umefanya kwa qadari, na hii pia ni qadari. Sasa utaniadhibu vipi kwa jambo lishapangiwa qadari? Na hii adhabu ni sehemu katika qadari. Kwa hiyo amini huku na huku, khairihi wa shar. Tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, si upande mmoja tu. Ahmaduhu ala fadailihi sirran wa alana, ninamuhimidi yeye juu ya fadhila zake kwa siri na kwa dhahir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Shahadatan, kushuhudia ambako arju biha, ninatarajia kwa kushuhudia huko, alfauza bidari naimi walhana, kufuzu kupata nyumba ya neema na furaha. Natarajia kwa shahada hiyo nipate ufaulu, nipate kufuzu kupata nyumba, makazi ya neema na furaha, alhana. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Alladhi rafa'ahu fawqa as-samawati fadana, ambaye alimnyanyua yeye juu ya mbingu na akakurubia. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, kwa akakurubia. Sallallahu alayhi, Allah amsalie juu yake, wa ala sahibihi Abi Bakr, na amsalie vile vile sahibi yake Mtume Abu Bakr, alqaimi bil ibada, mwenye kutekeleza ibada au mwenye kuzisimamia ibada, radhiyan bil ana, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia tabu. Al-ana ni tabu.
Waddu ma anittum, yani waddu anatakum. Alana walakini tabu, ameridhika kupata tabu lakini atekeleza ibada. Alladhi sharafahu Allahu biqawli, Abu Bakari ambaye Allah amemtukuza kwa kusema kwake, idh yaqulu li sahibihi, kumbuka aliposema kumwambia sahibi yake, Mtume swalla sallam aliposema kumwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yu pamoja na sisi. Wa ala Umar almujiddi, na vile vile swala zimshukie Umar mwenye kujipinda, fi dhuhuri alislami, katika kudhihiri Uislamu. Fama dhaufa wala wana, hakudhoofika. Alwana vile vile ni dhaifu, wala kudhoofika wala hakutaabika, hakurudi nyuma, hakuvunjika moyo, ikawa anafanya juhudi za kuhakikisha Uislamu unadhihiri. Wa ala Uthman alladhi, na zimfikie hizo swala, zimshukie Uthmani ambaye radhiya bilqadar, aliridhia qada alqadar, aliridhia makadirio ya Allah. Waqad halla fil fina'i alfana, na hali ya kuwa ameshukia katika uwanja wa kutoweka. Alfina ni uwanja, alfana ni kutoweka. Wa ala Ali lilqarib fi nasab, na zimshukie vile vile uzimfikie vile vile hizo swala na salamu Ali aliye ndugu wa karibu, fi nasabi, katika nasabu, aliye karibu kwa nasab. Waqad nala almuna, na hali ya kuwa ameyapata matakwa yake, yale matumaini, matarajio. Almuna, muna ni yale mambo unayotarajia mazuri. Wa ala sairi ali, na juu ya baki ya ali zake, ni jamaa zake, wa ashabihi alkirami, na masahaba zake watukufu, alumana, walio waaminifu. Wasallama taslima, na ampe salamu, kumpa salamu, yani kwa wingi. Ikhwani, enyi ndugu zangu, sabaqa fil majlisi thalith, imeshatangulia katika majlisi ya tatu, katika kikao cha tatu, anna fardha siyami kana fi awwal al-amri ala marhalatayn, kwamba kufaradhishwa saumu kulikuwa katika mwanzo wa jambo kuko katika sehemu mbili, katika ngazi mbili. Thumma istaqarat ahkamu siyami, kisha zikatulizana zile hukumu za siyamu zikawa zimebaki hivyo hivyo. Sasa fakana an-nasu fiha aqsaman ashrata, wakawa ashratan, wakawa watu katika hiyo saumu au katika hizo hukumu wako katika makundi 10. Ashara, nasema ashrata. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza, fungu la kwanza, kundi la kwanza, almuslimu albalighu alaqilu almuqim, muislamu aliyebaligh, mwenye akili timamu, mkazi wa mji, mwenye kuweza kufunga, asalimu min almawani, mwenye kusalimika na vizuizi. Muislamu anafahamika asiwe kafir. Baligh anafahamika kwa mtoto wa kiume akifikisha miaka 15, mtoto wa kike au akitokwa na manii, mtoto wa kiume vile vile, au akiotesha ndevu katika sehemu za, akitoka sehemu ndevu au akitoka na nywele katika sehemu za siri, atakuwa shabaligh. Akiota akifikisha miaka 15, yani moja katika haya. Na mtoto wa kike naye hivyo hivyo, kama atapatwa na hedhi lakini miaka 9, au akipatwa na hedhi au akiota na wengine kama haya, atakuwa shabaligh. Kwa hiyo mtu aliyebaligh mwenye akili timamu, ana maana si mwendawazimu. Almuqim, mkazi wa mji, sio msafir. Alqadiru, mwenye kuweza kufunga ili watoke ambaye hawezi, ima kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya maradhi. Asalimu min almawani, mwenye kusalimika na vizuizi. Kama ni mwanamke asiwe na haidh, kwa sababu hiki ni kizuizi. Fayajibu alayhi saumu Ramadhana, kutampasa, kutalazimu juu yake kufunga Ramadhan, adaan, kwa kuitekeleza hiyo Ramadhani, fi waktihi, katika wakati wake.
Adaan, kwa kuitekeleza, fi waqtihi, katika wakati wake. Lidalalati alkitabi wassunnati walijma'i ala dhalik, kwa sababu ya kufahamisha kitabu na sunna na ijma', maafikiano wana wachuoni juu ya hilo. Qala Allahu ta'ala, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, mwezi wa Ramadhani ndio ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hali yakuwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni ubainifu wa uongofu, walfurqan, na ni upambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yule ambaye ameuhudhuria mwezi wa Ramadhani basi na aufunge. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumul hilala fasumu, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapouona mwezi muandamo basi fungeni. Muttafaqun alayhi. Wa ajma'a almuslimuna ala wujubi siyami adaan, na wameafikiana Waislamu wote, yani wale wanawachuoni wao, juu ya uwajibu wa kufunga kwa wakati, alama wasafna, juu ya yule ambaye tumemuelezea, tumemsifu hapo. Hiyo somo ni wajibu juu ya yule ambaye tumemtaja sifa zake hapa, almuslimu, albalighu, alaqilu, almuqimu, السالم من الموانع. فأما الكافر فلا يجب عليه الصيام، أما كافر haitapasa juu yake somo, wala yasihu minhu, wala haitasihi. Kafiri akiamua na basi na mimi nitafunga na Waislamu, akala njaa tu na hajafunga kwa sababu ni kafir. Muda wa kuwa si Muislamu huyo ni kafiri, awe ni Myahudi, Mnasara, Majusi, mpagani. Li'annahu laysa ahlan lilibada, kwa sababu yeye si mwenye kustahiki kufanya ibada, si mahali pa ibada yeye, akifanya ibada yake haiwezi kuwa. Fa idha aslama fi athnai shahri ramadhana, atakaposilimu katikati ya mwezi wa Ramadhan, lam yalzamuhu alqada'u al-ayyam al-madiya, hakutamlazimu yeye kulipa siku zilizopita. Siku zote hizo kafir. Imefika Ramadhani ya 20 akasilimu, atafunga zile zilizokuwepo, hata ambiwa afu na ulipe zile za nyuma, la, hata ambiwa alipe. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, qul lilladhina kafaru, waambie waliokufuru, waambie wale ambao wamekufuru, iyantahu, wakikoma wakaacha ukafiri, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa wao yale yote yaliyopita, yale mambo yote waliofanya wakati wako katika ukafiri watasamehewa, hayaandikwi tena, basi imefutwa. Wa in aslama fi athna'i yawmin minhu, na akislimu katikati ya siku katika huo mwezi wa Ramadhani, katikati ya mchana katika huo mwezi wa Ramadhani, lazimahu imsaku baqiyati al-yawm, kutamlazimu yeye kujizuia iliyobakia katika siku. Sasa hivi ndio kaslimu, tabu basi usile tena mpaka ghurubu shamsi, mpaka jua lizame. Li'annahu sara min ahli alwujubi hina islamihi, kwa sababu amekuwa yeye ni katika watu wenye kupaswa kufunga wakati wa kusilimu kwake. Wala yalzamuhu qada'uhu, na wala hakutamlazimu yeye kulipa kwake, kulipa. Li'annahu lam yakun min ahli alwujub, kwa sababu hakuwa ni katika watu wenye kupasa kufunga. Hina wakati wujubi al-imsak, wakati wa kupasa kujizuia, kupasa kujizuia. Wallahu ta'ala a'lam. Taishi hapa leo, ana mazkumu shويه. Barakallahu fikum.